Oh yes, uko live kwenye Amplifier Clouds FM. Mimi naitwa Frida Amani, niko na Millard Ayo, of course Video Vidox yuko hapa ready kabisa kwa ajili ya ukurasa wa kwanza.
Ehe, Vido.
Bana, tatu Jumatatu, na leo nina story ambayo ya msanii Country Wizzy ambaye tatu kwake ina bahati kubwa sana. Yeye mwenyewe amezungumza na kuelezea ikiwa ni siku ya jana akisherehekea miaka 13 ya kwenye game ya ambayo anafanya muziki wa Bongo Flava. Yeye japo ana rap, si ndio anafanya rap, lakini anafurahia kuwa kijana ambaye ameendelea kuwepo kwa miaka 13 bila kuchuja. Na kila siku imekuwa ni ya mafanikio.
Okay.
I feel so great. Nadhani tumejaribu pia kuipa heshima ya rap kwa sababu mara nyingi kuandaa show kama hizi kwa watu wa hip hop imekuwa ni ngumu sana. So katika kucelebrate pia sisi pia tuna uwezo wa kufanya, sio mpaka wasanii wa kuimba tu. So yeah, we have to celebrate like this. Kwanza 13 ina maana nyingi kwa sababu kwanza ile 2003 ni mwaka ambao mimi nilianza kumiliki simu, ndio mwaka ambao nilimaliza darasa la saba, mimi nilimaliza darasa la saba 2003. You understand? From there maisha yangu yaliweza kuwa huru. Unaelewa? Kwa hiyo namba 3 ile kwangu mimi pia ina nafasi nzuri sana. Na hata katika siku saba za wiki mimi naipenda sana Jumatano kama siku yangu ya tatu bora, ambayo ni siku moja ambayo kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Kwa hiyo you can see mimi kwenye tatu naiamini sana. Imagine mpaka mimi nimewambia kama nimetimiza miaka 13. La sivyo mngeendelea kuniona kama Young King tu. Umeelewa? Kwa hiyo nimekuwepo kwenye game, nimekuwa nikipambania muziki wangu. Nimekuwa nikihakikisha kwamba naendelea ku maintain ile status yangu, na namshukuru Mungu kwa sababu ya akili yangu na mawazo yangu ya kila siku kufanya muziki ambao utawafanya raia waendelee kunisikiliza kwa umakini zaidi. Unajua muziki pia unaenda na trend, lazima pia uamue kubadilika. Hata mimi wakati naanza tofauti na sasa hivi ambavyo nimekuja, yani kuna ma changes mengi sana ambayo nimeyafanya. Kwa hiyo haikuwa rahisi. Nilikofika namshukuru Mwenyezi Mungu, naweza nikafanya kile ambacho nakihitaji kwa 80%. Yani naweza nikafanya kile ambacho nakihitaji kwa huruka yangu, anasema sijui. Unanielewa? Kwa hiyo kwangu mimi I feel blessed kwa sababu nilikotoka nilikuwa mtu ambaye hana lolote, lakini right now naweza nikaongea na mtu yeyote na akanielewa. Yeah, so ni successful kubwa sana.
Huyo ni Country. Na zuri ni kwamba ni amejitahidi jana na skendo pia eh.
Yes, ametusolvia pale, alikuwa anamaliza la saba 2003.
Na tatu ya. Sema mkubwa.
Sio mkubwa sana.
La saba 2003 ni mkubwa mkubwa. Unajua ukimwangalia ndio maana anajiita Young King, lakini mkubwa mkubwa.
Hawezi, sidhani kama ana 32.
Alinizidi madarasa mawili au masikosei. Mawili au matatu.
Okay. So 2003 wakati Country Wizzy ndo anaanza kumiliki simu unasema?
Na ndo anamaliza darasa la saba.
Can you guess ni ngoma gani zilikuwa juu Bongo kwenye chat?
2003. Zile za kina Latifa vipi? Hapana, Latifa 2007.
Latifa za Bongo Flava.
Za Bongo au unataka za
Latifa nadhani 2004, sasa nakumbuka nilikuwa niko Zanzibar.
Latifa si 2007?
Latifa ya Mbidoge na wakati niko Zanzibar 2005, sorry. 2005, 2005 pale ilikuwa iko ya moto sana.
2005. Okay.
Lakini kwenye chati pia kulikuwa kuna
We.
Hatari.
Acheni utani bana.
It's the Piper. Go! Marcus. You know we be up in the club.
We.
hiyo ndio ilikuwa moja ya ngoma kubwa sana kwenye chati za Bongo, by the way.
Nelly vipi?
Hii ngoma pia ndio ngoma ambayo Ngwea alirudiaga nini. So inawezekana Country Wizzy alikuwa yuko mtaani amsikiza Ngwea ni kama da. G-Unit hapo alikuwa wa moto pia noma na nusu.
Hiyo 2003 hiyo.
2003 hiyo.
No.
Yeah.
Nafikiri pia hata Nelly na Kel Roland ndo alikuwa mwaka fulani hivyo walitamba
I don't think, I think Dilemma nyuma kidogo.
Kwenye Dilemma
Kweli 2002 ilikuwa.
2002 nadhani.
Okay. Nakumbuka
Dilemma, Nelly and Kelly.
ilikuwa 2000 na ngapi?
Hii ni miaka 14 nyuma. Kwa miaka 14 ni muda gani?
Ndio humo humo 2002.
2002.
Nakumbuka niliangalia kwa jirani kwenye TV ya watu ndo inachezwa kwenye station ya kwanza.
Wewe kwa waongo waongo ile. Sema huku anasema mbona imewekwa 2009.
Sasa ndo alo upload labda.
Kwa upload unachelewa wengine.
Yes. Sasa niendelezee story yake. Mama yake Country alifanya jambo jema sana. Kumwona mama amepanda kwenye stage mtu mzima, Kwanza kushiriki kwenye tukio la mwanao. Unajua matukio usiku wazazi wengi sio wanaweza kuja. Alafu kwa mazingira yale ya beach kule sehemu fulani ambapo ujana ni mwingi, ila mama akasema hapana, lazima nikamsupport mwanangu, na akapata nafasi pia kuzungumza mbele ya watu.
Okay.
Yeah. Huyu anaitwa Mama Ndingo, ni mama ambaye amelea vijana wengi sana ambao mpaka leo hii tunafanya vizuri, wakina Young Lunya, wakina Kombo, wakina Samuel Swag, wakina Moni, wakina mimi, wakina Babu, wakina my brother. Shout out to you too, my brother.
Oh good, my brother. What's up, Kidimbwi? Mambo vipi? Bwana Babu wa Kitaa hapa all day. Leo bwana, I'm very happy to be here na tuko vizuri kabisa na mama yetu, lakini pia tuna family nzima imekuja hapa, sisters na nini na nini. Shout out kwa Country Boy. Mimi nimeshamaliza nafasi yangu ambayo nilitakiwa kuifanya. Nimemuinspire huyu kijana kuanza kufanya mziki kwa sababu alikuwa anatuona sisi tukiwa tunafanya mziki back in the days. So kwenye miaka yake 13 amefanya vizuri sana. Sina deni naye tena. Naendelea tu kumtakia mema, afanye vizuri zaidi. Lakini mama yake ndio ana zawadi kubwa sana kamletea leo. Hii ni surprise kutoka kwa Mama Mandingo. By the way, Mama Mandingo ndio mkali wa vidonda. Onyesha kidonda Mama Mandingo. Bizari za kutosha. Shout out to you. Haya, sawa. Mandingo. Nataka tuongee kwa uchache maneno kwa mwanao. Kaanza kufanya muziki ukiwa unamuona na wewe umemsupport miaka yote hiyo. Na mimi umejisupport, watoto wako dream zao huo unazisupport. Maneno machache mafupi na anakuona umebeba kitu hapo, sijui kitu gani. Haya, talk to your son.
Haya, asante sana, nashukuru. Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kama mwanangu hapa amefikisha miaka 13 ya muziki wake, na mimi naweza kumsupport akiwa mdogo sana. Na waomba wazazi wenzangu ambao wana watoto kama hawa wawasapoti, wasioachia wakaona ni wahuni, hapana. Basi mimi nashukuru sana Mungu, namwombea mwanangu aendelee vizuri, awapende wenzake na muziki wake uende juu zaidi. Mimi sina zawadi nyingine zaidi ya kukupa mkanda, wewe ni shujaa.
Umesikia eh?
Yeah.
Hana zawadi nyingine zaidi ya kupa mkanda kama shujaa. Na mama ameiongea kwamba wazazi, kama mtu ambaye hajasikia vizuri, supportini vijana wenu kwenye kile ambacho anakipenda. Yeye ameanza kumsupport toka mdogo, na nafikiri kwenye ngoma za mwanzoni mwanzoni mama mtu aliwahi kutoa hela yake akampa akarekodi. Na sio yeye tu, alimpa yule Young Lunya, kuna hela alishakuwa hapa, nendeni studio mkafanye muziki.
Ameishi nao, wamekaa, wamelala, wamekula kwa maisha hivyo nini.
Kwa kawalea. Yes.
Mad love kwa mama Mandingo.
Yeah. Anaonekana mama pia waga ana support hata kwenye mitandao nini. Yani mama fulani hivi yani fresh sana.
Mnyama. True.
Siku wakati huyo anatambulishwa kwa Harmonize, kipindi kile ameingia mama alikuwepo. Alikuja, yani mama yuko unamuona yani. Sasa kwenye ule ule usiku tukagumiana na Dulla Makabila.
Okay.
Dulla we, zai wako yuko kwa Manara. Eti Dulla.
Mimi sitaki kuzungumza chochote kuhusu yale mahusiano, kikubwa tu watu waendelee kunisupport kazi zangu. Nimetoa wimbo wangu mpya hivyo. Kitu cha kawaida tu. Ni kitu cha kawaida, ni kama ninavyoamua kuzungumzia na ndivyo ambavyo nikiamua kutokuzungumzia yote ni sawa, kwa sababu mimi ndio mwenye maamuzi. Kwa hapa tunazungumzia show ya country, tunazungumzia wimbo wangu mpya hivyo. Mnaweza mkaforce kunioji ili mpate content, lakini mtakuwa mnanikosea kwa sababu ni kitu ambacho sipendi kuulizwa. Mimi nimepigana vita nyingi sana na nimejifunza vitu vingi sana kwenye muziki. Yaani niseme tu kitu kimoja kwamba kwenye muziki mimi ni biashara iliyokamilika. Hapo kwenye muziki mimi nimeshakomaa tayari. Huwa najua hata likitokea lolote najua kabisa okay, hii hapa wameniattack mimi, hii wanafanya hivi kwa ajili hii, hii wanafanya hivi kwa ajili hii. Kwa hiyo mimi nasukuma tu mangoma.
Sukuma ngoma mwanangu, vita umepigana kweli.
Kwa kweli.
Yeye Manara sasa. Unajua hii ilikuwa ni jana juzi kulikuwa kumefanyika tuzo za filamu. Manara alikuja na huyo Zai, wameongozana nini, wamependeza red carpet. Tukasema
Couple of the year. King.
Sasa kuna mengi watu wanasema lile penzi bana alitoboi. Lile likifika Januari miezi fulani vile ukata ukata, linakuwa liko chali.
Yaani uzuri hata wakiachana hawataumia, wanaachanaga na kuendelea ndo walivyo.
Ye Manara anayasikia hayo maneno na anaonaje?
That's their beauty.
Sasa mimi nitawazuia watu kusema, kwani wao ndoa za kwao, baba zao, mama zao, shangazi zao, wote sisi zimevunjika. Kwa nini wasianze kujadili hayo? Hapo nani ambaye katika familia yake hamna ndoa ambayo imevunjika?
Anaandika hivyo utakuta yeye keshaachwa na mabwana 100. Mabwana tu wa kawaida 100, lakini yeye anazungumzia swala la mume na Zena. Tukiachana tukikuta yeye kwa sababu ni mahusiano yetu sisi. Na kwa nini watu waombeane mabaya? Kwa sababu utakuta mtu anasema hivyo, baba yake na mama yake wote kila mmoja yuko kwake. Mimi sijali wala sijali. Yaani mahusiano, yani kusema wakisema, I don't care, yani najali nini?
Hajali yani. Yeye hajali kabisa Manara.
As long as he's happy, eh?
Ukisema That's sawa, sina nawatakia the best.
Na wanapendezeana.
I'm not sure.
Nyie hamjaona?
Sina uhakika mimi binafsi.
Wewe kwako. Vipi? Bwana mkubwa.
Mimi naona fresh.
They look good together.
Mimi sio muongo.
Wow.
Afu zaidi
Yule dada alikuwa anapendeza kwa Dula.
Kwa nini?
kwa ulivyokuwa unaona. Okay.
Walivyo watu wakiingia red carpet.
Hivi walikuwa wanalingana na Dula urefu.
Yani kuna namna walikuwa wanaendana, yani ilikuwa kapo fulani ya moto.
Sema yule dada mrefu yule.
Sio mbaya, ndo anapendezea.
Yeah, she's beautiful kusema kweli.
Oh, of course she is.
Ila walivyokuwa wakiingia na Dula sehemu unaona kapo.
Kweli?
Unaiona ile Diamond na Wema.
Ah, hujaiona kwa Manara juzi kwenye tuzo za filamu?
Sijui na nini, kuna namna wanapendeza wanakuja, lakini yule dada alikuwa na fit kwenye kapo ya Dula. Yaani kuna
Au labda unahitaji time kuwazoea.
Kwa sababu yani kwanza mimi umenishangaza umesema wao na Dula walipendezana.
ninachomaanisha kuna ule ustar fulani hivi, kapo ya mastaa. Ukishasikia kapo ya kwanza walikuwa wakiingia wenyewe wanakutetemesha. Yaani mnajua mnavokaa red carpet mnasubiri watu mastaa waje mhoji. Kuna mtu akiingia mnashtuka, nani nani nani, unaona ile. Sasa wao walikuwa wakiingia wanawashtua.
Okay, that's nice.
Hata kama ulikuwa unafanya interview kuna tamani wewe kumaliza uipate ile moment.
Ili uende ukawapate ya kwao.
Umeelewa hivyo? Sasa kuna mwingine sio kwa ubaya, lakini kuna wengine wanaweza wakapita, yani ukashtuka kasha kupita. Ndio uanze tena kumuita. Ila wale walikuwa wana hiyo kitu.
Yaani wasanii tunayapitia, sio mnasikia jamani?
Basi sawa.
Basi sawa.
Shukrani sana kwa Video Vidox, ameishi na sisi vizuri kwenye page number 1.